Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ya, leo niko na Mwamba, tunakwenda kuzungumzia habari ya chai ya Bwana. Lakini Mwamba ameenda viral, yani kaenda zaidi. Kuna kitu kinaitwa power oil, ni mafuta tu ambayo yanatibu tatizo kabisa. Kwa hiyo niko naye atatuambia, lakini kabla sasa, ili aweze kuongea vizuri, nimtengenezee chai kwanza. Kama kawaida, kijiko chako kiasi hicho unaweka kwenye mchujio wako hapa. Unakwenda kutafuta maji yako ya moto yako wapi. Kwa hiyo nakadiria kikombe chako kimoja tu, ili usije ukanywa zaidi ikafanya mambo mengine ya ajabu. Unaweka taratibu taratibu. Kwanza ina harufu nzuri sana. Acha bana, acha bana. Hey. Mwamba, karibu Mwamba.
Asante.
Huyu Mwamba anaitwa Juma Hamza. Juma Hamza amekuwa akituletea wateja kama umefuatilia, tulirekodi na Sufian na yeye ndo aliyemleta, lakini na wengine hata walioko mbali wamekuwa wakiletwa na Mwamba hapa. Sasa Mwamba, karibu Mwamba.
Asante sana. Asante sana.
Mimi hata naomba leo nisiongee tafadhali. Ongea tu wewe, maana kwanza nikushukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Hivi unajua Mwamba nauza hii kitu.
Ndio.
Hii kitu hii. Alafu kuna watu wananipigia simu.
Ndio.
Naomba ile dozi aliyotumia Juma. Sasa najiuliza ni dozi gani? Namwambia alikwambia nini? Kuna ile chai ya Bwana na nini?
Power oil.
Na power oil.
Power oil. Yes.
Basi imenisaidia kwa sababu sijawahi kabisa kuiongelea haya mafuta.
Power oil. Ndio. Ndio.
Haya ni mafuta ambayo yanapatikana India. Na mafuta haya tuliyapata kwenye maonyesho. Walipokuja Wahindi hapa, walikuwa tuko kwenye maonyesho, tukapata hayo mafuta. Kwa hiyo wanatutumia kutoka India. Ni mafuta ambayo yanasaidia. Mimi naomba Juma azungumze. Karibu Juma.
Haya mafuta, yes, power oil, ukifungua ina kama harufu ya mkaratusi.
Ndio.
Inavutia sana. Halafu ukiyapaka kama kwenye ngozi yanachukua muda, yani huwezi kukaa kama mtu ambaye ana mafuta. Kwa hiyo yanakaa kama dakika 10, 15 yanapotea, huwezi kujua kama ulipaka mafuta.
Yanapotea.
Ndio maana kama mtu ana labda rashes sehemu yoyote au kupauka pauka kama sehemu ya paja na paja, ukipaka unajisikia uko comfortable sana. Kwa hiyo yana shughuli nyingi. Mimi nilivyoyachukua wakati, yes,
Na watu, mimi nahisi pia kwa jinsi ambavyo umeyatumia na unavyoniambia, kuna watu wanachubuka mapaja.
Ndio.
Anaweza akatumia hiyo na ikamsaidia.
Yes, na sawa nene au watu ambao wanatumia wanaoga maji ya chumvi, mikoa yenye maji ya chumvi, au watu ambao kama wanaelekea kuwa na fungus za ngozi, yanasaidia sana. Niliona tu.
Hebu tuende kwenye kazi yake.
Na ikumbukwe niliyachukua kwa mara ya kwanza kwa ubishi haya mafuta. Ubishi kwamba madawa haya yanatangazwa mengi. Kila mtu dawa hizi wameshajua kwamba wanaume zikitangazwa dawa zinazohusiana na mambo yao basi watazikimbilia. Kwa hiyo na mimi nilichukua kutesti kwa ubishi tu, lakini kweli nikagundua kwamba kuna kitu kimo cha uhakika mle. Yes, kama ni research wamefanya research ya kutosha. Kwa sababu ukinywa sasa nilianza kujiuliza ni chai ya bwana au mafuta yenyewe, kwa sababu nilikuwa naenda vyovyote kwa wakati mmoja. Lakini nikimaliza kunywa chai yenyewe hiyo, nilikuwa nasikia kama Kama umekula chakula labda ulikuwa na gesi au tumbo halijatulia, kama misusumo fulani hivi vinatulia. Tumbo linatulia kama hamna kitu kabisa.
Ukisha kunywa chai ya Bwana.
Kunywa chai ya Bwana. Sasa nikaanza kutumia mafuta. Si mtu ambao nilikuwa kwamba nina shida kiivo, lakini ni kama vile una gari na spidi 100 alafu linafungwa kifaa linaenda mpaka 120, kuna kitu cha ziada.
Una shida kihivyo.
Yaani wanasema kuliongezeka kitu ambacho hakikuwa kimetengenezwa uasili wake. Kwa hiyo nikaanza kuitumia, na kwa sababu ulisisitiza kwamba niangalie mwenendo nije nitoe majibu pia. Kwa hiyo nilikuwa na kalenda ndani. Nikawa kila nikitumia asubuhi nilikuwa napaka na jioni wakati wa kulala. Kwa sababu hayana shida.
Usiku.
Mimi huwa sipendi kujipaka mafuta nikiwa nalala. Kwa sababu ni mtu mwenye jasho kwenye shuka. Kwa hiyo lakini haya mafuta nilikuwa nikitumia hayaleti jasho kwa sababu yanakauka baada ya dakika 10, 15 ehe.
Yanapotea.
Kwa hiyo wakati wa kulala najipaka, na asubuhi kabla sijaenda kazini, wakati naenda kazini yani najipaka ndo navaa nguo zangu.
Unajipakaje sasa Juma?
Ile napaka upakaji wake sasa, maelekezo ni kwamba unapaka sehemu yote. Unapaka sehemu zote, wanaume wanafahamu. Unapaka sehemu zote, unapaka kwa maana ya zile, yes, wanaita scrotum, zile korodani, yes, hiyo unapaka, alafu nakuja kwenye sehemu yenyewe sasa unapaka kwa kuleta mbele.
Anaanza kupaka kwenye korodani. Scrotum. Sehemu yenyewe.
Maelekezo tuliyopewa. Kama nilivyokuambia kwamba mimi nilikuja kutumia kama practice, yani kama nifanye kama kuvumbua nini kimo. Yes, kwa hiyo nikawa natumia. Ilipofika siku ya kama 17 hivi, naenda 10 na yes, 17 hivi nikawa naanza kusikia mabadiliko.
Kwa sababu ni siku 21.
Na ikumbukwe maelekezo yake, hii dawa unaweza ukatumia wakati unakutana na mwenza wako, haina shida, haina madhara. Kwa hiyo yes, ehe, lakini nianza kuona mabadiliko.
Inafanya hapo hapo.
Kilichokuja kunifanya mimi ni stop siku ya 21, nilianza kuona vitu ambavyo mimi sikupanga nivione, yani kuongezeka kwa umbile, size, thickness ile Waingereza wanasema. Kama kuna unaanza kuona kama umbile na kunaanza kuingia mabadiliko ambacho sio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji.
Linaongezeka.
Kwa hiyo nikaiachia siku ya 21. Ndio maana na yes.
Lakini kwa kawaida ni unatumia siku 20 mpaka siku 25.
Mpaka 25.
25. Lakini nakumbuka ulivyonipigia simu nikakwambia my dear kaka, ishia hapo.
Yes. Yes, mimi niliishia siku ya 21 kwa sababu niliona natibu kitu ambacho mimi sikuwa na kihitaji. Wapo wengine wanakuja wanataka labda maumbile, mwingine anakuja anakwambia afanyi, apati tendo hilo na nini, au mwingine amezaliwa hivyo, mwingine anakwambia alikuwa vizuri lakini kutokana na mwenendo, unajua magonjwa tunaathiriwa na mwenendo wa maisha.
Kuongezeka maumbile. Hana nguvu, zimeanza kupotea.
Mara vyakula tunavyokula wakati mwingine hatuna mazoezi, ukimuuliza mtu umekimbia kimbia lini hajui. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaathiri sasa mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume.
Na ukiangalia vyakula vingi vinavyoharibu wanaume pia nguvu ni hivi vyakula ambavyo vinawekwa sumu.
Yes. Yes. Yeah.
Unajua mchicha unawekwa sumu, mboga zote zinawekwa sumu, mahindi yanawekwa dawa, yani kuboost mtu apate vitu vingi.
Yes, yes, yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo zile booster zinazowekwa kwenye mazao zinakwenda kuharibu sana mfumo mzima wa mwana.
Yeah. Zinaenda kuharibu mfumo. Yes, yes.
Hata sisi pia, sio tu nyie wanaume, hata sisi pia tunakutana na hizo changamoto. Kuna watu wengi sana ambao umewaleta kwa ajili ya hii Power Oil pamoja na chai ya Bwana.
Yeah. Ni yes, na mimi la kutumia hiyo kwa sababu unajua mambo mengi watu wanakuwa kuna dawa nyingi zipo mtaani. Mtu anaweza kwambia nina dawa inatibu kisukari, au kamwambia bwana acha dawa za hospitali, nenda katumie miti shamba. Lakini ukimuuliza uliwahi kuona mgonjwa na amepona? Hamna. Kuna hizi dawa zetu za asili, kuna haja ya baadhi ya watu kujitoa mwanga kuzijaribu ili waweze kutoa ushuhuda kwa wenzao, kwa wagonjwa. Wazungu wamekuwa na hiyo hulka. Kuna wengine mpaka wanajitolea maisha yao kwa ajili ya kutesti dawa fulani ili aokoe kizazi kinachokuja. Lakini hii mimi nilifanya makusudi kwa sababu kuna dawa nyingi. Sasa mimi nilitaka nitakuwa na mabadiliko, na mabadiliko nitayaona. Si kwamba nilikuwa na shida na hiyo, lakini nikayaona mabadiliko zaidi. Kwamba kama nilikuwa na drive gari kwa speed 120, lakini sasa inaweza ikaenda mpaka 180. It means kifaa nilichofunga kinaenda extra mile. Kwa hiyo ndio hicho ambacho nakiona.
Lakini wakati tunafanya darasa na wale Wahindi, Walisema hilo.
Yes, yes. Mm, yeah.
Walisema kwamba hii inafanya hivi, inafanya, lakini pia mimi napenda sana kujifunza kutoka kwa wenzangu na napenda sana kujaribu.
Yes. Yes, yes, yeah.
Nina uthubutu wa hali ya juu. Kwa hiyo mwanzo wakati mimi naichukua nilimpatia wewe hapo na watu wengine watatu.
Yes, yeah.
Nakumbuka mmoja niliyempatia alikuwa na dalili ya tezi dume.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo amepona na amekunywa dawa nyingine ambayo sio hii, lakini ametumia hiyo, amepona kabisa.
Yes. Yeah. Yes.
Inaondoa makorokoro yanaitwa michango, hizi michango.
Michango, michango.
Inatoa vitu vingi sana vilivyoko mle ndani.
Yes, yes.
Fungus inasaidia sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kinafanya kazi na nimefurahi sasa Juma leo tumeweza kuzungumza.
Yes. Yeah. Mteja wa pili ni yule ambaye nilikuwepo naye mimi ofisini, ambaye ilikuwa wakati wa baridi kama hizi huo, yani kuwa shida, anakuwa shida mara tumbo linauma, tumbo linauma.
Anaumwa mshipa au
Lakini ukiwauliza wazee wa zamani wanakuambia ndo michango yenyewe hiyo, sijui mishipa, sijui mishipa ya ngiri, vitu kama hivyo. Sasa kwa sababu wakati mwingine mtu hujacheki, hujui nini kinachokusumbua, kwa alivyotumia hii dawa hii akaanza kusikia kama kuna mabadiliko, yani tumbo linatulia. Sasa ambacho sikujua, ndio maana nashauri kama mtu anakuja kununua avichukue vyote viwili, hii Power Oil na hii chai ya bwana, kwa sababu naye alikuwa anatumia vyote kwa wakati mmoja, ndo akapata na yeye mabadiliko ya hivyo.
Na chai. Sababu chai ni dawa ya Okay.
Kwa hiyo kuna uwezekano vikawa vinafanya collaboration nzuri sana katika kutibu magonjwa ambayo yanakuwa na watu.
Juma, ngoja nikwambie.
Yes.
Kwa siku unapokea simu za wateja wangu wangapi? Maana kwa sababu mteja akinipigia matumizi sasa, namwambia ngoja nikupe namba ya Juma.
Wengi sana, wengi. Yes. Yes.
Juma ndo atanisaidia. Kwa hiyo nakushukuru sana.
Yes.
Unanisaidia sana.
Wengi, yes.
Kwa sababu matumizi, yani unamwelezeaje mtu, yani unajua wengine ni baba zangu, wengine ni wakubwa, wengine ni vijana kama vijana wadogo sasa hivi ndo wana tatizo sana.
Yeah.
Shida ni nini?
Ndio kama nilivyosema kwamba mwenendo wa maisha, vyakula tunavyokula, unakuta mtu anaweza kufuliza chips wiki nzima.
Wa maisha.
Na ukiuliza watu wanakuambia ma chips yana mafuta mengi, ma cholesterol, sijui nini. Kwa hiyo hivyo mwili, utendaji wa mwili ni vyakula tunavyokula, matunda na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukibadilisha mwendo wa maisha na utendaji wa mwili utabadilika pia. Kwa hiyo kuna wengine ambao mimi majirani zangu ambao wamekuwa nina ofisi mbili. Sasa kuna ofisi ambao mara nyingi na kuwa natembewa na vijana sana. Kwa hiyo wakikuta hizo chai na nini wanatumia. Wakati mwingine wakikuta kama hizo Power Oil nilikuwa nimechukua nyingi zipo pale, kila anayechukua nikimwambia naomba nenda kaitumie. Wewe nenda itumie alafu utakuja ulete majibu. Usibishe. Kwa hiyo nilitaka nami nifanye hivyo kwamba mtu yoyote aitumie alafu aje akubishie ameshatumia.
Sio mpaka kwanza, yani ukweli hizi dawa ziko nyingi sana mtaani.
Yes. Yeah. Yes.
Yaani ukipita huku dawa za nguvu za kiume, ukirudi huku wanaume wale wanaume yani zimekuwa ni nyingi, sio siri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na mimi mpaka nije niridhike kukiuza kitu, niwe na uhakika nacho 100%.
Yeah. Yeah.
Otherwise siwezi kukiuza.
Yes. Yeah. Watakubaliana na mimi wanaume hata kwenye nyakati za kawaida, hata waliooa, wakati mwingine anataka kupanga uzazi wa mpango na mkewe, ni ngumu sana. Akiingia duka la madawa akakuta mwanamke, huwa wanashindwa kuagiza hata ule mpira, anabadilisha njia, anaenda kununua ambako kuna mhudumu wa kiume.
Hawezi kununua mpira. Kinga wa kiume.
Lakini ni masuala ya kawaida. Aliyetengeneza na anayeuza anajua kwamba watakuja wateja wa aina fulani watachukua.
Lakini Juma, pia ngozi yako ni nzuri sana. Hebu tuambie siri.
Ni kwanza mimi natumia scrub za Mifo.
Zenye mwani.
Yes, mafuta kupaka yale ambayo kama ya nazi yale na nazi sayo na yes ya maji.
Nazi, sio kama ya nazi, ni ya maji ya mgando. Ya maji.
Maji. Sasa yale mafuta ya maji natumia usoni na kichwani pia kwenye nywele. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ndio yananisaidia sana.
Ngozi yako ni nzuri sana.
Yes, nikichanganya product yote ile na lazima niote vipele.
Basi mpaka hapa hatuna la ziada, lakini umemsikia Mwamba Juma amekwambia mambo mazuri sana juu ya hizi product mbili, chai ya bwana, chai ya mume pamoja na Power Oil. Ni mafuta tu, yani ni mafuta ambayo ukipaka yanapotea, lakini ni mafuta ambayo yanakusaidia wewe unayepata miwasho kwenye mapaja, kwenye makwapa. Tumia hiki kitu, haijalishi wewe ni wa kike au wa kiume. Tumia haya kupaka kwenye makwapa yako na kwenye mapaja yako, itakusaidia sana kuondokana na tatizo ulilonalo. Mimi ni Flora Lauwo, tuendelee na mengi yanayokuja. Karibu sana DDF Herbal Clinic. Karibu sana upate products za Nifo kama unataka kuwa wakala. Nafasi ni nyingi, ziko wazi. Sasa fanya kupiga simu upate mzigo.
Clinic Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.